Alizaliwa tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 1958 katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Alianza masomo katika shule ya msingi Kilakala iliyopo mjini Morogoro kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1970. Kitu usichokijua kuhusu msanii huyu mkongwe ni kwamba mwaka 1976 alichukuliwa na timu ya Yanga ya Dar es Salaam akiwa mchezaji wake, huku akiwa ameajiriwa na shirika la bima la taifa. Mwaka 1978 ndipo alipoingia rasmi kwenye tasnia ya filamu. Ameshiriki filamu nyingi sana, zaidi ya 1000, na chache katika hizo ni Simu ya Kifo, Binti Nusa, The Lost Twins, Fisadais na Hero of the Church. Alipata bahati ya kwenda kuigiza nchini Accra, Ghana mwaka 2013 alikoitwa na msanii mkubwa kutoka Afrika Magharibi aitwa Van Vicker katika filamu yake iliyoitwa Day After Death, na mwaka mmoja baadaye alimualika yeye Van Vicker kuja Tanzania na akashiriki katika filamu yake iitwayo Never Give Up. Ameshiriki tamthilia nyingi ikiwemo Huba, Nyota, Uhuru na Gharama Zake, Mahabuba, Maji ya Shingo na sasa iliyoko hewani ni Mtaa wa Kaza Moyo. Pamoja na yote hayo, huyu mzee ni hodari wa kuweka sauti kwenye filamu za kutoka nje ya nchi, na mpaka sasa anasikika kwenye tamthilia ya Devi inayoruka Azam TV. Anaitwa Mzee Hashimu Kambi.
Asante DJ. Asante DJ. Kuiandika siku ya leo mwaka 2023. Leo ni usiku wa Morogoro Film Festival Awards 2023, tayari vipengele 17. Ya uigizaji ambao amefunga safari kutoka Dar es Salaam Na huyu pia ni mmoja kati ya majaji Singo Mtambalike, lakini pia ni mheshimiwa diwani. Lakini shukrani sana pia ziende kwa wadhamini.
Rasmi ameingia, alafu wewe unaingia ukumbini. Kwa hiyo tafadhali wale ambao mko mlangoni, naomba muingie ndani. Tuko nje ya muda, tunataka kuanza shughuli yetu rasmi. Niliyesimama hapa mbele naitwa Mina Mambo, ni mtangazaji kutoka DSM FM, lakini pia ni MC wenu usiku wa leo. Tuwakaribishe sana, tuko na mengi, lakini kubwa zaidi ambalo limetuleta usiku huu. Asante. Tukizungumzia Morogoro, tuna vipaji vingi sana. Ukiacha hichi ambacho kimetukutanisha usiku wa leo, yaani Morogoro Film Festival Awards, lakini pia tuna wasanii mbalimbali.
Kula chuma hicho. Ale chino, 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 chino. Chino wana baba. Chino.
Ukiacha hichi ambacho kimetukutanisha usiku wa leo, yaani Morogoro Film Festival Award, lakini pia tuna wasanii mbalimbali. Tafadhali. Asante. Tunaendelea kuwakaribisha.
Moja kwa moja naomba kumkaribisha pia katibu wa chama cha waigizaji mkoa wa Morogoro.
Napenda kutambua uwepo wa mstahiki meya wa manispaa ya Morogoro, Mheshimiwa Pasco Kihanga. Napenda kutambua uwepo wa afisa utamaduni mkoa wa Morogoro ambaye anamwakilisha katibu tawala mkoa wa Morogoro, dada yetu Bi Grace Njau Tarwe Mamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutambua uwepo wa wawakilishi wa wakurugenzi za halmashauri za mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutambua uwepo wa maafisa utamaduni wa halmashauri zote zilizopo mkoa wa Morogoro wakiongozwa na dada yetu mwenyeji afisa utamaduni wa halmashauri, afisa utamaduni wa manispaa ya Morogoro, dada yetu Sofia Kingwahi. Tanzania Tawa ambao ndio wadhamini wetu wakuu kwenye tukio letu la leo. Napenda kutambua uwepo wa Margaret Fati, mwakilishi wa mkurugenzi wa Miruvu. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa maafisa wa Bodi ya Filamu Tanzania wote waliopo hapa ukumbini. Napenda kutambua uwepo wa wadau wote wa sanaa, wadau wote wa filamu, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, waandishi wa habari wote, wadhamini wetu wote, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kukutana leo kushuhudia usiku wa uzinduzi wa tamasha la utoaji wa tuzo kwa washiriki na wadau wa filamu mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, walioko ukumbini hapa ni wanachama wa chama cha waigizaji, wadau wa filamu, viongozi wa chama na serikali, wakuu wa taasisi binafsi na za kiserikali kutoka wilaya zote za mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha hili kubwa la kwanza la tuzo za filamu mkoa wa Morogoro limeandaliwa na chama cha waigizaji kwa kushirikiana na wadau wa filamu mkoani hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama cha waigizaji mkoa wa Morogoro kina wanachama wasiopungua 2000 kutoka wilaya zote za mkoa wa Morogoro ambazo ni wilaya mwenyeji Morogoro, wilaya Gairo, Kilosa, Mvomero, Kilombero, Malinyi na wilaya ya Ulanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, wazo la kuandaa tuzo za filamu kwenye mikoa yote lilianza kwa mwenyekiti wetu makini kabisa, mchapakazi, kaka yangu Salum Mchoma. Hivyo basi sisi chama cha waigizaji mkoa wa Morogoro tukiongozwa na mwenyekiti wetu ndugu Ramadhani Bugale tukalifanyia kazi haraka na kuanza mchakato huu mapema mwaka huu. Tulianza kwa kufungua dirisha la kupokea filamu kutoka kwa wadau, ambapo kwenye tukio hilo mgeni rasmi alikuwa mkurugenzi wa maendeleo ya filamu kutokea Bodi ya Filamu Tanzania, ndugu Emmanuel Ndumukwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati ya tuzo tulizunguka wilaya zote za mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kukusanya filamu. Kutokana na ushirikiano tuliopata kutoka kwa maafisa utamaduni na maafisa michezo wa wilaya zote za mkoa huu, hatimaye tumefanikiwa kwa kiwango hiki unachokiona leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama cha waigizaji ambao ndio waandaaji wa tamasha hili kwa kushirikiana na Bodi ya Filamu Tanzania tumefanikiwa kutoa mafunzo kwa waigizaji wa filamu wapatao 50 mwezi Machi mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunaamini sana kwa upande wa elimu kwenye tasnia yetu.
Kwa kulitambua hilo, sisi chama cha waigizaji kwa kushirikiana na wadau wetu tumefanya mafunzo ya kuwajengea uwezo wadau wa filamu wapatao 50 ambao ni waandaaji wa filamu, waongozaji, waandishi wa miswada, ambao mafunzo hayo yamepewa nguvu kubwa sana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Morogoro, Mheshimiwa Rebecca Nsemwa. Sababu hata pale tulipofika hatua ya kukata tamaa aliendelea kututia moyo kwa ajili ya kufikisha malengo yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, namshukuru sana pia mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro kwa kuwa nasi kwa jambo letu mpaka mwisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, namshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mvomero kwa kufanikisha sehemu ya tamasha letu. Hakika walitushika mkono kwa nafasi yao, tunawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nishukuru ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ulanga kupitia kwa katibu tawala kwa sapoti yao waliotuonyesha kwetu. Na washukuru wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri za wilaya Gairo, Kilombero, Kilosa, Malinyi kwa ushirikiano wao tuliokuwa tunaupata kwa nyakati. Push Mipango, B Sound, Next Level Catering Service, Pathfinder, Pure Record, Magari Chap Chap, Kide Studio na Abudi Media. Mheshimiwa mgeni rasmi, wadhamini hao waliotajwa, kuna waliotoa pesa taslim na wengine wametusaidia kutupatia vitu kulingana na mahitaji yetu, na wengine waliwalipa watoa huduma pamoja, waliwalipa watoa huduma moja kwa moja kulingana.
Asante katibu wa chama cha waigizaji mkoa wa Morogoro, wajina wangu kabisa, anapeana mkono na mgeni rasmi. Tukizungumzia Morogoro, tuna vipaji vingi sana. Ukiacha hichi ambacho kimetukutanisha usiku wa leo, yaani Morogoro Film Festival Awards, lakini pia tuna wasanii mbalimbali. Wanasema Morogoro hatuna bahari, lakini sisi ya kwetu mindo ipo, kwa sababu mitungu ya kutosha, samaki wa kumwaga. Lakini pia Morogoro
Imenipa mengi washikaji, pesa na shafu, hatuna mpango na bahari, mbona tamini na fuko milima kwetu fahari, mwaka mzima fupi kupwe au Singida yanoga ndo swaga za Waluguru, hata funge kwa kuloga ila molo itaniacha huru, staji tena baga utamu unaupata Gairo, mase wote kwa na swaga karibu kama uko Njiro, toka enzi za Baraka mpaka jukuu wa Mwishe, kude kusimama pasta mbokeleni kuwa she, nina haki.
Asante, karibuni sana kwenye usiku wa tuzo ya filamu mkoa wa Morogoro. Ni usiku tulivu sana kuwahi kutokea hapa mkoani kwetu. Ni tamasha la kwanza la kihistoria kuwahi kufanyika la filamu kuwahi kufanyika mkoani hapa. Chama cha waigizaji mkoa wa Morogoro tulipanga, tukaamua, tukathubutu kufanya kitu hiki kwa umoja wetu. Naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Morogoro mjini, karibu sana. Naomba nitambue pia uwepo wa katibu wa chama cha waigizaji mkoa wa Kilimanjaro, ndugu yangu Ditram, karibu sana. Naomba nitambue tena uwepo wa kaka yangu Heri Mkamba. Huyu ni kiongozi wa TDFAA mstaafu. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa Van Kasim, ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Kinondoni. Nitambue pia uwepo wa Mike Nondo, naye ametokea wilaya ya Kigamboni. Naomba nitambue uwepo wa mkurugenzi wa Halotel mkoa wa Morogoro. Ndugu wadau wetu, usiku huu ni usiku mzuri sana.
Ni usiku ambao vijana wetu wanakwenda kupokea tuzo za filamu mwaka 2020-23. Najua pressure inapanda, pressure inashuka, lakini tulieni. Naomba nitambue pia uwepo wa majaji waliokaa kulia kwangu, wapo ukumbini hapa, lakini pia kwa namna ya pekee sana mimi sio mwongeaji sana sana, naomba sasa kwa hapa niishie, alafu nimkaribishe mwenyekiti wa chama cha waigizaji taifa, kaka yangu Salum Choma, ambaye mimi ni bosi wangu, aje kuongea machache.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Iona hapa ni familia yangu. Najivunia sana hii familia. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa mwakilishi wa RPC. Tunashukuru kwa uwepo wako. Tunaamini na tunaendelea kuamini kwamba tuko salama na tunaendelea kuwa salama, na umpe salamu zetu Mheshimiwa RPC kwamba tumeenjoy uwepo wenu pamoja nasi. Naomba kuwatambua uwepo wenu maafisa utamaduni wote kutoka wilaya zote mlioko hapa. Asanteni sana ndugu zetu, na ningependa msimame. Ninyi ni sehemu ya familia kubwa mnaotufanya sisi leo hii tuwe hapa. Tuwapigie makofi maafisa utamaduni hawa. Asanteni sana, asanteni sana, mkiongozwa na mwenyeji dada yangu Sofia. Na nawapenda sana maafisa utamaduni kwa sababu hawa ndio roho yetu sisi tunaoitwa wasanii, lakini watu wote tulioko kwenye tasnia za kiutamaduni lakini pia za kisanaa. Ninyi mmekuwa kiungo muhimu sana na mmekuwa mkipigana kuhakikisha kwamba tunakuwepo, lakini tunajua, mnajua namna ambavyo tumekuwa na changamoto nyingi, na ninyi mmekuwa mnasimama imara kutusaidia. Tunaomba muendelee, msirudi nyuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo nisingependa kuwa na mazungumzo mengi sana, lakini angalau ninapotoa shukrani inaleta maana kwa wadau mbalimbali ambao wamehudhuria hapa. Wanaona kwamba hakika hii ni familia iliyojijenga na kutambua michango ya watu mbalimbali. Naomba kutambua mchango na uwepo wa mkurugenzi wa Hall Hotel pamoja nasi hapa. Dada yangu, popote ulipo, simama tena. Asante sana, tunawashukuru uwepo wenu, mchango wenu kwetu ni mkubwa sana. Naomba kutambua mchango mkubwa pia unaotolewa na ndugu zetu wa TAWA. Mkurugenzi wa TAWA, tafadhali uinuke angalau na familia yangu iweze kukupongeza kwa makofi. Asante sana ndugu zetu. Naomba wasanii wakongwe wote mlioko hapa msimame sasa, kiongezwa na mzee wangu Hashim Kambi, Bista Lidai, Barafu, simameni sasa.